Washiriki walikuwa 6. Mshindi wa pili amepata wastani wa maksi 99.3. Na si mwingine ni kijana Uthman Ibn Sosoma. Huyo ni mshindi wa pili juzuu 10. Haya. Mshindi wa kwanza juzuu 10 amepata wastani wa maksi 99.6. Na si mwingine ni kijana Hamad Ibn Yusuf.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن كثيرا من الناس. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى إن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Tulisema kama haujaathirika na Qur'ani iliyosomwa hapa leo, moyo wako utakuwa na matatizo, nafsi yako itakuwa ina shida, na imani kila mmoja aliyehudhuria katika mashindano haya ya Qur'ani atakuwa ameathirika na chochote katika Qur'ani. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa uchache sana, sisi wazazi na walezi tunatakiwa kuwarithisha watoto wetu Qur'ani, tunatakiwa kuwarithisha wale ambao tunawalea Qur'ani. Maadili yamemomonyoka, tunalalamika sisi wenyewe wazazi, maadili yamemonyoka, kumbe sisi wenyewe wazazi tunachangia. Leo hii sisi tunakubali kuwarithisha sana watoto wetu, kuwarithisha maisha ya dunia, ili hali dunia hii wataiacha. Mabinti wengi wa Kiislamu, hii lazima tuliseme japo kwa inauma. Waislamu mabinti wengi wanapata mimba mtaani, zile mimba zinakuwa hazina baba, kwa sababu mabinti hawataki kuingia kwenye ndoa, wanataka kuziniwa tu. Akienda mtu kumposa binti, binti hayuko tayari, lakini yuko tayari kuziniwa. Vile vile vijana wa kiume hawataki kuoa, wanataka kuwazini mabinti za watu.
Huu ni msiba uliokuwa mkubwa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tukiwarithisha watoto wetu Qur'ani kama tulivyowaona mabinti wamejistiri vizuri, wakaisoma Qur'ani vizuri, hata wale wahuni wahuni watawaogopa kuwasemesha.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wote walioandaa mashindano haya ya Qur'ani, na vile vile nawapongeza wote walioshiriki, watoto wetu, wazazi na kila aliyeona umuhimu wa jambo hili na akaweza kufika na kuunga mkono jambo hili la mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Kwani lengo kubwa sio kule kuhifadhi kwenyewe tu, bali ni kuitumikia Qur'ani, na kwa sababu ndio msingi wa dini yetu unaotuelekeza malezi, unaotuelekeza sheria, unaotuelekeza utambuzi wa dini yetu. Kwa hiyo Qur'ani imekuwa jambo muhimu na ndiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelekeza akasema, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hiyo tunaona umuhimu wake jinsi gani ambavyo ulivyohimizwa. Kwa hiyo napenda kuwapongeza wote walioandaa na vile vile wale walioshiriki. Qur'ani kwa kuwahimiza wale wenye kuandaa, hakuna aliyeishughulikia Qur'ani akabaki chini, bali kila aliyeishughulikia Qur'ani ilimuinua akafika juu. Jibril alayhi salam alikuwa ni mjumbe wa kufikisha wahyi wa Qur'ani, basi Allah alimpa cheo cha kuwa ndiye mkuu wa malaika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyeshushiwa wahyi na kufikisha hii Qur'ani, basi yeye ndiye aliyefanywa kuwa ndiye mkuu wa mitume na manabii wote. Bali mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi ambao ulioshushwa Qur'ani, Allah akaufanya ule mwezi kuwa ni mwezi bora kuliko miezi yote. Lakini usiku ambao ulioshushwa Qur'ani, basi Allah akaufanya ule usiku wa Lailatul Qadr ukawa ni usiku wenye cheo, ndio usiku mkubwa wenye cheo kuliko usiku wa aina yoyote. Na vile vile akawafanya waja wenye kuishughulikia Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani kwamba ndio vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ni jambo la muhimu, na yeyote mwenye kulishughulikia basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomwacha vile vile, bali atamuinua. Kwa hiyo wazazi, tuwasomeshe watoto wetu kila fani. Mtoto anayeweza jambo fulani alishughulikie, na kama tuna watoto majumbani, basi tuwaambie dini yetu ya Uislamu inahimiza kusoma. Amri ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kusoma, iqra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa soma. Kwa hiyo tuwahimize vijana wetu, badala ya kutengeneza vijana wanalalamika, lakini uwezo wao wa kukabili yale maisha, kukabili changamoto za maisha ni mdogo, kwa sababu wengi wanakimbia kusoma. Basi tuwahimize waende wakasome, na wakishakuwa na maarifa ya kutosha, sio kwamba tu ndani ya Tanzania, wanaweza wakatoka hata nje ya Tanzania na wakawa na fursa za kuweza kujitafutia maisha. Lakini na kama watakuwa wamepambwa na tabia za Qur'ani, basi wataweza kukubalika popote, kwa sababu watakuwa ni wenye kuheshimika na wenye kujitambua. Kwa hiyo niwapongeze tena kwa maandalizi haya, lakini vile vile usiwe mwisho wa maandalizi mengine. Na kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama Tanzania chini ya mwenyekiti Seiful Hussein, nitoe pongezi kwa maandalizi haya yaliyofanyika hapa Shinyanga. Lakini inshallah kama jumuiya vile vile tutaendelea kusapoti mashindano mbalimbali ya Qur'ani na kila jambo la kheri, na vile vile na kuiombea nchi yetu na kuombea watu wote na Waislamu kwa ujumla, kwamba Allah atuvushe kwa amani katika maisha haya ya dunia na tuweze kuturejesha hali ya kuwa ameturidhia.
Kwa majina naitwa Hamad Yusuf Said. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunifanya yeye nishiriki katika mashindano haya ya Qur'an. Na pili, ningewashukuru wazazi wangu kwa kunileta katika shule nzuri ambayo ni ya Istiqama Shinyanga Sekondari. Shule hii imenilea kwa miaka 4 Na leo mpaka nimefika hapa, nimehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe walimu na viongozi wa pale. Kwanza mashindano ya Qur'ani yamenijenga vizuri katika malezi, yameniongoza katika njia iliyonyooka, na mpaka leo hii nimekuwa ni mtu ambaye namwamini sana Mwenyezi Mungu na nimeongoka katika njia iliyonyooka. Kwa hakika Qur'ani hii sio kama tu naishia kuihifadhi, bali najifunza hata na kilichomo ndani ya Qur'ani na tafsiri, na ndio maana hata leo nimeshinda, kwa sababu nilikuwa najua ni nini Mwenyezi Mungu anazungumza. Kwa hivyo ikawa ni rahisi ya mimi kukumbuka, na mwisho wa siku namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeshinda katika haya mashindano ya Qur'ani. Ningependa kuwashauri vijana wenzangu, hakika Qur'ani haimtupi mtu katika haya maisha, sio tu duniani, pia hata akhera. Hii Qur'ani ni shafaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu katika imani, Qur'ani ni mwongozo, tuushike mwongozo wetu mpaka siku ya Kiyama, na Allah atuhifadhi na tujalie pepo ya Firdaus. Amin.
Kwa majina naitwa Ramadhani Msabaha Juma. Kwanza mimi ni mshindi wa kwanza wa juzu ya pili. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa ujanja wangu wala kwa maarifa yangu, isipokuwa ni kwa kadari zake Mwenyezi Mungu. Mimi kama kijana, Qur'ani inanisaidia kwanza kujiepusha na maovu, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kitukufu ambacho ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni rehma kwa watu wote na ulimwengu mzima. Na Qur'ani ndo inamfanya mtu aepukane na kila mabaya na maovu, lakini pia na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumheshimu.
من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Lujena Nasor, natokea shule ya Istiqama Shinyanga. Tumefurahi katika mashindano haya makubwa yaliyofanyika Shinyanga katika ukumbi wa Masjid Salam, na nimetokea kuwa mshindi wa pili katika juzuu ya pili. Shukran sana. Kupitia Qur'ani mambo mengi tunajifunza, na Qur'ani inasaidia mtu kumkataza maasi na kumfanya awe katika njia iliyonyooka, na inatusaidia sana watu tuliopo sehemu mbalimbali tunakuwa katika maadili mema. Na washauri wasome Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni ufunguzi na inatuokoa sana, hasa sisi upande wa mabinti, maana binti ukiwa na elimu utakuwa unaheshimika sana.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. فيقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Zainab Pokea Juma. Nimefanya vizuri katika mashindano haya ya Qur'ani. Nimekuwa mshindi wa kwanza juzuu 3, kwa sababu nilikuwa ninafanya majaribio na nilikuwa ninapitia, na Qur'ani inasaidia mimi kama binti wa kike nijihifadhi mimi mwenyewe na kuweza kuwafundisha watu wote wanaonizunguka. Qur'ani inafundisha kwamba inawakataza Watu kufanya maovu, kwa sababu ni kitabu kitakatifu ambacho kinabeba mambo mengi na kinaweza kufundisha jamii kuhusu vitu vingi.